Ni onyesho kubwa la Karibu Kilifair 2024 linalotarajiwa kufanyika mnamo tarehe 7 hadi 9 mwezi Juni mwaka huu katika viwanja vya Magereza jijini Arusha na kuhusisha wadau wa utalii zaidi ya 468 pamoja na wanunuzi zaidi ya 600 kutoka katika nchi zaidi ya 40 duniani. Lengo hasa likiwa ni kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana katika nchi yetu ya Tanzania.
Tutakuwa na wadau wa utalii wasiopungua 468 ambao ni waonyeshaji, na tutakuwa na international buyers ama wanunuzi zaidi ya 600 kutoka zaidi ya nchi 40. Na kwa siku hizi tatu tunatarajia kuwa na biashara ama kiwango cha biashara kikubwa sana, kwa sababu lengo kubwa ni kukutanisha wadau kutoka sehemu mbalimbali duniani ili kuweza kujua vivutio vyetu hapa Tanzania, kuvitembelea na kuweza kuwa ambassador wazuri kwa ajili ya kuuza vivutio vya Tanzania.
Tumekuwa tuki exhibit kwenye Kilifair tangu mwanzoni na kabla Imagine, I mean, Karibu Fair kabla Imagine na Kilifair, na tumeona kwamba every year it keeps getting better and better and better. Kwa hivyo imeenda ikiongezeka na tumepata, to be honest, tumepata wateja wengi kutoka pale, a lot of connections kutokana na imetusaidia sisi kupata kuongeza biashara yetu hapa Tanzania. Kwa hivyo sisi we are very delighted kuwa part of this mwaka huu na we are looking forward to a better Kilifair than what we had last year.
Tulikuwa tunaomba serikali yetu kama inaweza kuwapatia waandaaji eneo la kudumu ili waweze kujenga nyumba au vibanda vya kudumu ili kuboresha yale mazingira, kuepuka swala kama mvua inapotokea, vumbi, kuwepo na mazingira salama na mazuri.
Hii ni ABC News. Mimi ni Omega Mlai. Endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali za utalii, uhifadhi na mazingira.